Mambo vipi mwana SnS? Karibu sana kwenye session hii hapa. Tunakwenda kuzungumzia kile ambacho kimetokea kule Los Angeles, California nchini Marekani, ambapo tuzo za Grammy za 66 zimetolewa kule katika uwanja wa ama arena inaitwa Crypto.com Arena ambayo ipo LA. Kuna mengi sana yametokea, lakini nikutajie kwa haraka haraka sana kile ambacho washindi waliopatikana. Kwanza mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Jacob pamoja na Chris Favors. Kuna mengi tutazungumza hapa, makubwa zaidi yaliyotokea, lakini kwanza nikutajie orodha ya washindi. Record of the Year imekwenda kwa Flowers, wimbo wa Miley Cyrus. Album of the Year ni Midnight, Taylor Swift. Hii hapa ni mara ya nne anashinda Album of the Year ambayo ni album, ni category kubwa sana na hajawahi kutokea mtu mwingine kushinda mfululizo miaka 4, kuwa na tuzo nne za kipengele hicho. Song of the Year ameshinda Billie Eilish. Vile vile kipengele cha Best New Artist kimekwenda kwa Victoria Monet. Best Pop Solo Performance, Flowers yake Miley Cyrus. Best Pop Duo Group Performance ni SZA akiwa na Phoebe Bridgers, Ghost in the Machine. Best Pop Vocal Album imekwenda kwa hawajamwandika hapa. Okay, Best Pop Dance Recording ameshinda Kylie Minogue, Padam Padam. Best Rock Performance ni kwa Not Strong Enough, Boygenius. Best Rock Song, hizi rock hizi wabongo hatuzifuatilii sana. Let's go kwenye vipengele vingine ambavyo ni relevant zaidi kwetu. Best R&B Performance ameshinda Coco Jones, ICU. Best Traditional R&B Performance imekwenda kwa PJ Morton na Susan Carol, Good Morning. Best R&B Song, SZA, Snoozy. Best R&B Album ni Victoria Monet, Jaguar 2. Best Progressive R&B Album, SOS, SZA. Best Melodic Rap Performance ni Lil Durk akiwa na J. Cole, All My Life. Best Rap Performance ni Killer Mike akiwa na Andre 300, 3000, Future na Erin Allen Kane. Best Rap Song ameshinda vile vile Killer Mike. Best Dance, Best Rap Album, Killer Mike tena. Jamaa alisweep, alifagia hizo tuzo zote za hip hop. Halafu tuende kwenye Best American Roots. No, hizi tuhusu zaidi. Tuende kwenye zile zinazotuhusu za Afrika huku ambazo actually wao wanaziweka mwishoni mwishoni huku kwa sababu unajua tena. Best African Music Performance, kipengele ambacho kwa nasubiriwa kwa mkubwa sana kwa Afrika, ameshinda Tyla, South Africa, Water. Best nyingine ni ipi? Kuna zile categories za Afrika zingine za award music ambazo naona wameshinda wengine. Umeona sema?
Shuka, shuka, shuka chini mimi. Shuka chini, yes.
Umeona somewhere? You think inakuwa chini? Okay, best music video pia The Beatles wameshinda. Producer of the Year na song non cross zote hizo. One. Lakini vipengele ambavyo pia muziki wa Afrika huwa unatajwa vile viwili, album pamoja na global performance, wa Afrika wameambulia patupu. Kwa hiyo guys, mambo ndio yalikuwa hayo. Kuna surprise nyingi bila shaka, au sio? Povu nyingi imeliona Nigeria versus South Africa imekuwa ni balaa kweli kweli.
Yeah, sure. South Africa, yeah.
Umeonaje? Tukianza na Jacob.
Sijastaajabishwa sana na matokeo ambayo yameweza kutoka. Unajua siku zote wanasema tuzo za Grammy ambazo zilikuwa zinafanyika kwa Nigeria walipaswa wajiandae na hili maybe kutokana kuwa hizi alert tayari tulikuwa tumekwisha kuziona tangu mwanzoni. Unakumbuka kipindi ambacho Wizkid alichukua private jet kuhudhuria na familia yake akijua kwamba kutokana kwamba amefanya vizuri sana na single yake ya Essence, album yake ya Made in Lagos, lakini akaibuka patupu kabisa. So tangu mwanzo ilikuwa ni red flag ya kuwa inabidi ujitayarishe kwa chochote, kwa sababu hizi ni tuzo ambazo zinatolewa kwa kulingana na mitazamo ya watu wachache ambao wako selected kuweza kuamua mtu gani apatiwe na mtu gani asipatiwe, kulingana, sio kwamba wana focus na streams, jinsi ambavyo umekuwa na wakati mzuri kwa mwaka fulani, mafanikio yako kwenye muziki ambavyo yanaonekana moja kwa moja, hapana. Unaona, so yeah, sijastaajabishwa sana licha kwamba nilitamani nione wasanii fulani wakishinda, imekuwa ni tofauti kidogo.
Na sasa kwenye category ipi?
I mean, kupitia Timeless album ya Davido.
Za rap au? Ah, kwenye hivi vipengele vya
Nilikuwa na wish sana, yes. Nilikuwa na wish sana jamaa achukue. Alikuwa na moment nzuri kwa mwaka jana. Ukizungumzia albums za wasanii kutokea Africa ambazo zimefanya vizuri, Davido alikuwa na deserve sana kwa sababu ni album ambayo ilikuwa na hits nyingi, imefanya vizuri global, yani imekimbiza, naweza kusema imeufungua kurasa mpya maisha yake na pia ameweza kumpa mafanikio hata kwenye upande wa tours na mambo mengine ambayo sio vitu ambavyo vinazingatiwa moja kwa moja kwenye tuzo hizo.
Okay.
Yeah.
Chris, surprise gani ambayo imekuchukua?
Well, surprise kubwa ni unajua tumeshazoea kuona baadhi ya wasanii wakicriticize tuzo za Grammy kwa kutweet ama kufanya vyovyote vile, lakini Jay-Z umeona alicho speech yake aliyoiongea pale pale. Nilikuwa napita kwenye moja ya page akaniambia Jay-Z ndo mtu peke yake ambaye anaweza akaenda kwa kuwasema vibaya Grammy na asichukuliwe hatua yoyote, yani like ikawa tu fresh, isiwe noma yoyote ile, unanielewa vizuri.
Yaani ameshinda afu anawachana vile vile.
Anawachana pia, yani unaenda kupokea award lakini pia unawachana, unaona. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo sio surprise, lakini vimenivutia. Unajua imefika time sasa hivi unakuta watu wako free zaidi kuongea ukweli. Unajua Grammy ni miongoni mwa tuzo kubwa sana, so ilipita kipindi fulani unakuta kuna wasanii hata kama wameminywa wanafanyaje, mwingine anakausha tu, hawezi kusema, labda wale wakubwa ndo wanaweza kuongea na nini, lakini Jay-Z umeona alichokisema leo. Lakini pia surprise nyingine,
Labda kabla hujaendelea tuambie watu wasiofahamu ni kwamba Jay-Z amewachana waandaaji wa tuzo za Grammy kwamba inakuwaje msanii kama Beyonce ambaye ameshinda tuzo nyingi zaidi kuliko msanii yeyote hajawahi kushinda kipengele cha album bora ambayo amechukua Taylor Swift mara 4 sasa. Sasa nataka ninukuu alichosema. Ninachosema tu ni kwamba tunataka muipatie iwe haki, yani get it right. Tunawapenda nyote, tunapenda muipatie walau karibu na haki, na ni wazi ni tuzo ya maoni, sababu ni ya muziki, inatokana na maoni, lakini baadhi ya vitu unajua, sitaki kumwaibisha msichana huyu Beyonce, lakini Grammys nyingi kuliko yeyote, ana Grammys nyingi kuliko yeyote, lakini hajawahi kushinda album ya mwaka. Kwa hiyo hata kwa namba zenu wenyewe hiyo haipo sawa. Fikirieni kuhusu hilo. Grammys nyingi zaidi, hajawahi kama kushinda album ya mwaka, haipo sawa. Baadhi yenu mnaweza kwenda nyumbani na kuhisi kuwa mmeporwa. Baadhi yenu mnaweza kuwa mmeporwa. Baadhi yenu hamwendani na kipengele. Ninapokuwa na wasiwasi naongea ukweli, lakini nje ya hapo tunapaswa kutokea, to show up. Sahau Grammys kwa sekunde katika maisha. Wakati binti yangu Blue Ivy alikuwa pembeni pale akikaa akiniangalia kwa wasiwasi kama nilivyo katika maisha tu, unapaswa kutokea, yani to show up, unapaswa kuendelea kutokea. Sahau Grammys, unapaswa kutokea hadi utakapokupa tuzo au pongezi zote hizo unazohisi unastahili, hadi pale utakapokuita mwenyekiti, chairperson, hadi pale utakapokuita genius, hadi pale watakapokuita greatest of all time. So walipokuwa wanaongea hivi wakawa wanapiga makofi, akasema sio lazima mpige makofi kwa kila anachokiongea. Yani sometimes sio kwamba anafurahisha sana. Yeah.
Yani ni hofu. Kwa hiyo chochote anachokiongea lazima yeah.
Hakina effect kwake.
So ni miongoni mwa vitu ambavyo kweli vimenivutia, au sio? Lakini kitu kingine ambacho hii ni impact ya tuzo za Grammy, eh. Umezungumza mwanzoni kabisa hate ambayo wa Nigeria wameionyesha. Nafikiri watu wameelewa sasa hivi ni kiasi gani kwamba pengine mashabiki wa Nigeria wako toxic, inapokuja kwenye swala ambalo linahusu wasanii wao.
Yeah.
Unajua kile wanachokifanya sio tu uzalendo, yani ile ni kama wanafanya ni chuki ya waziwazi ambao wanajaribu kuionyesha kwamba wao ni watu wa kushinda wakati wote. Ikitokea wameshindwa, yes, ikitokea wameshindwa something is wrong.
Wana deserve kila kitu yani.
Yeah.
Unanielewa? Sio kwamba wali deserve kushindwa. Sasa hicho ni kitu kibaya sana. Nimeona pia ulimpost Adesope. Adesope bwana ni miongoni mwa watu ambao kiukweli that guy sijui tulikuwa tunaongea hapa nikasema labda alikurupuka kwa sababu yeye ndo miongoni mwa watu wa kwanza ambao unaweza kusema maybe wanafahamika kuanza kureact kuhusiana na tuzo za Grammy, akiona kama wa Nigeria wamebaniwa na nini na vitu kama hivyo. Lakini baadaye surprise ikaja baada ya kuona mastaa wa Nigeria kama Davido wameposti kumpongeza Tyla, unanielewa vizuri.
Yeah.
Akaenda kuposti kinafiki kujikosha na nini kama hivyo, unanielewa, ile kishingo upande. Kama haitoshi, ukienda kwenye page ya Instagram ya Tyla utakutana na comments za watu kama Ayra Starr, wengi pia wameenda kumpongeza na nini.
Wanampongeza.
Kwa hiyo haya maswala ya kusema tuhamasishane Afrika sio na nini nini, Nigerians I don't think kama wako na sisi. Yaani wale wanajipigania wao, wako kama Nigerians, unapata vizuri.
Hapo na sisi. Wako kivyao. Yeah.
Sisi labda ndio tunaweza tukawa na yule moyo kwamba okay, wa Afrika na nini, tupambane, tushikane, sijui like let's support each other na vitu kama hivyo. Lakini when it comes to winning, Nigerians wanataka wawini wao, sisi tusupport tu, ila kwenye ushindi washinde wao.
Yeah.
Ni kitu ambacho kikweli kimenishangaza sana, lakini haijawa ajabu kwa sababu tumeshashuhudia wao wenyewe pia wakishaingia kwenye migongano na watu mara kadhaa kwa mambo kama haya. Kwa hiyo sio kitu kipya sana, lakini imeshangaza kuona chuki ya level ya juu kama hii, tena kwa watu kama Adesope ambao tunafahamu yule jamaa ni mtu ambaye anafanya kazi ya kuonekana sana, unanipata vizuri.
Yeah.
So chochote anachokisema kitakuwa kina impact ya kuinfluence pia watu wengine ambao labda walikuwa hata hawajasanuka na nini, waanze kueneza hizo chuki.
Yeah.
So nafikiri sijui atakuwa anamwangaliaje Tyla kama ikitokea siku amekutana next time.
Yeah.
Yeah.
So ni yeah.
Kabla hujaendelea, unajua siku moja before tuzo zijafanyika, kwenye zile red carpet Adesope alihojiwa akasema, unatamani kwenye hizi categories ambazo wasanii wa Afrika wamejumuishwa, msanii gani unahisi unatamani akishinda itakuwa poa zaidi? Akasema kwamba unajua mjumuisho kuna wasanii kama nani, Tyla ndo anatokea South Africa, asilimia kubwa ametokea Nigeria.
Yeah.
Akasema hii ni Africa, akishinda msanii yote itakuwa poa. Yaani sisi ni wa Africa.
It's all good.
So nimekuja kushangaa hivyo kuja kuwa tofauti kwenda live na kutoa yeah, kabisa.
Alikuwa na uhakika wakina Davido BURNA Boy hawezi katoka patupu, unaelewa eh? So hii imekuwa surprise kwake kuona kwamba yeah.
Imemshangaza. Okay, nilikuwa nataka kusema kwamba kwenye The Shade Room nili waponda wa Nigeria, niweka comment yangu ndo popular sababu imepata reaction kubwa sana.
Yeah.
Niliwaambia kwamba Nigerians always think they are more deserving than any other African. Take that L and move on. There's always a next time. Congratulations Tyla. Kwa hiyo nilichosema ni kwamba Nigeria siku zote wamekuwa wakihisi kwamba wao ndo wanastahili peke yao. Wachukue, wakubali kwamba wameshindwa na kwamba waendelee na siku zote unajua kuna inayokuja, na kwamba nikampongeza Tyla.
Yeah.
Sasa wengi sana wamesupport, wamekubali, ndio maana iko popular, lakini wa Nigeria pia wamekuja wengi sana, lakini wanavyoandika you can tell, you can see the ego ndani yao kwamba ndio, yani sisi ni bora, si nini.
Yeah.
Kwa hiyo wamekuwa wa ukweli, yani wametoa ule uhalisia na kusema kwamba sisi tunaamini kwamba nyinyi ndio tunawapa kiki, sisi ndio tunajua na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ipo ndani yao, na ndio maana umeona kwa mtu kama Adesope ambaye actually pamoja na hii amekuwa akisupport sana wasanii wengine, umeona kina Diamond amekuwa akiwasupport sana, lakini unajua wakati mwingine inapotokea unakuwa ule ubinadamu, ile ngozi yako halisi inaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona yuko proud na taifa lake na amesahau, na kama ulivyosema kumpongeza Tyla ni unafiki tu, kwa sababu alichokisema kwenye ile video yake, unajua hizi tuzo kabla sijaanza kuoneshwa CBS ile like mastaa wote wanaonekana, kulikuwa kuna mwanzoni mwanzoni ambapo ndo Rayvanny tutaongelea alikuwepo pia. Kwa hiyo ilianza kwenye kama saa 5 hivi, mimi nilikuwa naiangalia kupitia YouTube channel ya Grammy. Unaona walichokuwa wanakifanya, kwa sababu category ni nyingi sana, yani inabidi mwanze mapema. Alafu zile category kubwa kubwa zile za kina Tyla hizo kina nani na kina Jay-Z pale ndio ambazo zilikuja baadaye.
Yeah.
Walichokuwa wanakifanya ni tofauti na zile kwamba kwa mfano labda msanii Tyla kashinda, kwa tuzo za kawaida tunajua kwamba ingechezwa ngoma yake pale, unaona. So wao walikuwa hawaendi na hiyo style, walikuwa na ile bendi ilikuwa pale inapiga tu random music na nini nini. Kwa hiyo Tyla aliposhinda ikapigwa instrument ya wimbo wa Fela Kuti, nadhani na wenyewe unaitwa Water. Sasa huyu Adesope anasema unaona, yani ameshinda Water ya Tyla, wanapiga Water ya Fela, yani unaona hawaujui, unaona.
Kwamba hata wimbo haujulikani. Yeah.
Sasa inaonekana kabisa kwamba hakuwa hata anafuatilia, kwa sababu wale wanajua wanachokifanya, wameucheza ule wimbo, wanajua kabisa Water ni wimbo gani. Wamecheza wimbo wa Fela Kuti kama kusindikizia ule, just kuenzi ile category ya Kiafrika kwamba Fela ni legend wa Afrika. Kwa hiyo wamemwenzi kwa kuweka kionjo chake wakati Tyla anakwenda kupokea pale.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba tayari wanatafuta sababu nyingi za kuonyesha kwamba Recording Academy imekosea kumpa ushindi Tyla. Lakini guys, hebu tuziangalie hizi nyimbo tatu ambazo zilikuwa zinashindana na Water. Kuna Amapiano, Asake na Olamide, kuna City Boys yake BURNA Boy, kuna Unavailable yake Davido na Musa Keys, kuna Rush yake Ayra Starr na ndio hivyo Water. Unahisi kwamba Water kabisa kwa halali imestahili kuwashinda wenzie?
Ukianza na mimi naweza nikasema ilikuwa na deserve.
Okay.
Unajua tusiangalie kwamba labda gender ni mwanamke ama ni kazi ambayo Imefanya vizuri kwa mwaka 2023. Ukizizungumzia kazi chache za wasanii kutokea Afrika ambazo kwa mwaka 2023 zimezingatiwa kiulimwengu, ni miongoni mwa hizo kazi ambazo zinahusu, yani yeah, ya kipindi hiki, kwa sababu hata ukifanya comparison na kazi za wasanii kama Davido, Wizkid, Burna Boy, una uwezo ukaiweka Feels, Unavailable ama hii nini
Ilikuwa ni essence ya kipindi hiki. Yeah.
Rush.
Rush na hizi zingine, kwa sababu ngoma imekuwa na mileage kubwa sana, si ndio?
Yeah.
Kitu kingine ambacho mimi kimeweza kunishangaza kwenye category, ukiachana kwamba ilikuwa na deserve, ni kwenye category moja tu amehusu. Yani sijaona kama ilikuwa kuna haja ya kusema kwamba weke chuki kwenye kachukua, wakati kwenye best global music performance, yeah, best global music performance wasanii waliochukua sio hata wa Afrika, sio wanatokea India, sio wapi huko na nini na sawa, yani licha kwamba wanafanya vizuri, sidhani kama kwa kuna haja ya kuzingatia hii category sana, haswa Nigeria, wakati wasanii wao wapo kwenye category zaidi ya moja, mbili mpaka
Hasira za kule naona ndo zimezileta hapa. Yeah. Na wao wanafanya vizuri pia.
Wao walitaka bebe zote.
nne.
Yeah.
That's the thing.
Yeah. Nimeona kabla sijaenda kuongea kuhusu hiyo, nimeona nini ile African Hip TV nadhani, official Hip TV wameweka ni clip ya Rema alikuwa anaongea kwenye tuzo za Headies. Akawa anasema ni muda wa kuzipenda institutions zetu, kwamba akireflect kwamba unajua tumezisahau sana tuzo za nyumbani, kwa mfano hiyo Headies. Kwa maana anasema mimi napenda kuja kwenye hizi tuzo mwenyewe kwa sababu tuzipe nguvu wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ameweka hiyo kwa machungu kwamba sasa hivi inawauma kwamba ni bora tuachane na Magrammy tu focus nyumba.
Wa focus na huko kwenye,
Alichoongea Rema ni kweli kabisa. Hata sisi hapa nyumbani tunahitaji kuzipenda hizi tuzo zetu za hapa TMA. Unaona ambavyo huwa zinachukuliwa poa.
yeah, sure.
Of course zina makosa yake, lakini kama zikiboreshwa wasanii wazipende na vitu kama hivyo. Lakini wameleta hiyo hoja ni kama vile sizitaki mbichi hizi. Baada ya angekuwa ameshinda labda nini Davido au nani, hiyo vibe isingekuwepo tena. Kwa hiyo wamekuwa wakitapatapa zaidi baada ya kuwa wamechukua L kipindi hiki.
Unajua ni mfululizo wa miaka miwili kwa msanii wa Nigeria kukosa tuzo ya Grammy. Mwaka jana alikuwa ni the same kwa Burna Boy. Alikuwa nominated kwenye vipengele kadhaa, lakini hakufanikiwa kuchukua kabisa. Na hata wasanii ambao walikuwa wanachukua, ukitazama ngoma zao ziko tu culture na maybe wafahamiki zaidi kwa ukubwa huo ambao sisi tumekuwa tukiuzingatia muziki wa Afrobeat. So kwenye mfululizo wa miaka hii miwili naweza nikasema sometimes wana deserve kulalamika kwa hiki ambacho kimetokea, lakini tunarudi pale pale, si kwamba hizi ni tuzo ambazo kama unashiriki basi ujiandae kisaikolojia. Wameshiriki kwenye kila kitu, wamepata gigs kwa msanii Burna Boy kutumbuiza kwenye tuzo husika, kwenye weekend ya concert husika Davido ametumbuiza, kwenye red carpets events mbalimbali zote wameweza kuhusishwa, lakini ni kitu kimoja tu ambacho tuseme watu zaidi ya 50 labda wanakaa kutazama ni mtu gani kwa kipindi hiki apewe ama nani, kwa sababu unaposema kwamba kwa wasanii wa Nigeria kwa ubora wake muziki, basi tuseme kwenye mfululizo wa miaka hii miwili bado Burna Boy alikuwa ana deserve kushinda, unaona. So tuseme kama ingekuwa ni mfululizo wa yeye pia kushinda kwenye mfululizo, je, hao wasanii wengine ingewachukua muda gani pia kuweza kushinda, na kama wameweza kupewa kwa sasa hivi ni nini ambacho zaidi wameweza kukizingatia, unaona? So bado kunakuwa kuna kiulizo kikubwa sana. Yeah.
Kwenye hizo ngoma ambazo umezitaja ambazo zipo katika hiyo category, kwangu mimi ni ngoma tatu tu kimtazamo wangu ambazo naona walau yoyote ingeweza kuchukua hapo ama mtu yoyote angeweza kuchukua hapo ingekuwa sawa, ambayo ni Water ya Tyla, Rush ya Ayra
Yeah.
Ayra Starr.
Starr pamoja na Unavailable ya Davido.
Okay.
Katika hizo tatu yoyote ingeshinda ilikuwa fair, au sio?
It's okay. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi kama unavyosema wana complain, lakini to be fair wote imedeserve kushinda. Yani haijawa bahati mbaya ama sio kusema mtu kapewa na nini, like imedeserve. Na ndio maana nasema hizo ni tatu kali ambazo mimi naona binafsi yoyote kati ya hizo angechukua kutumia wimbo wote hapo ingekuwa ni sawa tu. Kumbuka Water ni wimbo ambao umekuwa very popular, sio tu Afrika, duniani. Unajua namna ambavyo wimbo umefanya vizuri, ulikuwa kupita social media na nini, like unaona watu ambao waliweza kupokea. Kwa hiyo namuona Tyla akikua kwa kiasi kikubwa kikweli kupitia hizo Grammy, na naamini zita boost sana career yake na kuona mambo mengine mengi sana yakifunguka, and she really deserved this honestly.
Kabisa. Anastahili.
Unajua mimi nimekuja kujifunza kitu kimoja.
Yeah.
Kwa muziki wa Afrika kuzingatiwa kwa sasa hivi kuongezwa kwa categories za kutazamia zaidi muziki, tunamaanisha ni maendeleo ya muziki, si ndio? Yaani kwamba tunaenda global moja kwa moja. Hii ni bara ambayo sasa hivi linazingatiwa upande wa muziki na wasanii wetu. Lakini nahisi tunaingia katika kipindi ambacho tuzo hizi ni kubwa za kimuziki kiulimwengu, lakini zimekuwa na matatizo makubwa sana kiasi kwamba kuna baadhi ya wasanii wao wenyewe Wa state wameweza kuzikataa. Unaona, Drake ni kama mara tatu sasa hivi anazungumzia baadhi ya mapungufu ambayo yamekuwepo, na tumeona hata kwenye siku ya jana kwenye Insta story yake naye pia alilalamika kusema kwamba kuna vitu ndio havipo sawa, and that's why wasanii wao wana focus kwa kile ambacho wanakifanya, mapokezi ya kazi kiulimwengu, rekodi ambazo wanaziweka.
Kaponda naye
Kama kazi unaitoa, shabiki yako unapokuwa na perform anaimba line to line, huo ni ushindi tosha kuliko kuzingatia tuzo ambazo ni azizingatie facts. Unapoizungumzia facts means unarudi upande wa streams, unarudi upande wa airplay, unarudi upande jinsi gani ambavyo umeweza kuwa na mapokezi makubwa sana, si ndio? Hivi ni vitu ambavyo kama havizingatiwi means ni opinion, yani kwamba hisia za watu zinahusika moja kwa moja. And tuseme unapokuwa umepewa nafasi, si ndio, ya kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao natakiwa kuselect nani ameshinde nani asishinde, lazima makosa yatatokea tu. Umeona Utopia album kwa mwaka 2023 ni yani tangu kutoka kwake wiki ya kwanza, sijui units zaidi ya 400,000, imeweka rekodi kubwa sana kwenye game ya rap baada ya muda mrefu sana. Imefanya vizuri, ina hits nyingi, imeweka rekodi mbalimbali kwenye maisha ya Travis Scott. Ameingia kwenye nomination ya tuzo za Grammy ikiwa ni mara yake ya 10, lakini hajashinda. Na Killer Mike ndo kaja kuchukua album bora ya rap kwa yeah, unaweza kuona hiyo comparison na nini.
amefagia.
Lakini sometimes kama mimi mwenyewe naweza nikasema nazungumza kama shabiki, maybe nazungumza kama shabiki kwa sababu labda nimevutiwa na album ya nani? Nimevutiwa na album ya Travis Scott. Maybe Killer Mike album yake ilikuwa ni bora zaidi. Ama niseme Unavailable ilikuwa ni single ambayo kwa mwaka 2023 imefanya vizuri zaidi. Lakini kwa kuwa labda mimi na mapenzi na Afrobeat, kuna sound zingine za kimuziki ambazo zipo kwenye category husika, wao ambao wameweza kukaa muona hii hapa inafaa zaidi, unaona. So bado kuna namna fulani hivi ambao naweza nikasema kuna marekebisho ambayo yanapaswa kufanywa ili kuweza, yani unajua hivyo unafahamu ya kwamba tuzo za BET zinaheshimiwa zaidi kuliko Grammy na wasanii. Yani namna ambavyo preparations zinavyofanyika, mashabiki, amini wasanii wanakuwa energetic na furaha kubwa, yani huwezi kuona hizi comparison. Amini hizi watu wanapokuwa na lament kama sasa hivi kwamba mbona hii kama ilikuwa nafaa hapa, mbona hii kazi ilikuwa nafaa hapa, mbona huyu kama haja deserve hapa. Unaona, ni kutokana kwamba ni jinsi ambavyo wameweka mfumo wa kuhakikisha nani ana deserve na nani ha deserve. Kuna album, joint album ya 21 Savage pamoja na Drake inaitwa Halos. Imewekwa kwenye categories kadhaa, lakini ukiangalia kabisa hamna sehemu yote ambayo hawa jamaa wameshinda kwenye tuzo hizi, na ni zaidi ya categories tatu. Lakini ukitazama albums ambazo zimeweza kuchukua, wewe mwenyewe uko familia na hiyo kitu. So hata wewe mwenyewe unaweza kujiuliza, maybe labda ni hisia na mimi ambacho naona hiki kiko sahihi, labda ndio na mimi ni opinions zangu, ama ni kuna facts ambazo zinapaswa kuhusu moja kwa moja, unaona?
Watu wa Recording Academy wanajua maana wanachukuaga vigezo gani, lakini ubinadamu pia upo. Ndio maana unaona mtu kama Jay-Z aliamua kuachana.
Yeah, kwa asilimia kubwa sana
Sawa, so kuna story ambayo BBC wameiandika ambayo ni kuhusiana na tuzo za kipengele hiki cha Afrika, ambapo wanasema kwamba heading inasema "Tyler's Grammy wins fuel South Africa Nigeria rivalry." Yani ushindi wa Tyler kwenye tuzo ya Grammy umeongeza mafuta kwenye ugomvi uliopo kati ya South Africa na Nigeria.
South Africa na Nigeria.
Nafahamu kwamba Jumatano ni nusu fainali wanakutana sasa.
South Africa na Nigeria.
Kwa hiyo naamini kwamba nimeandika kwenye Instagram kwamba watoto wa Tinubu wana wiki ndefu sana. Kama ikitokea kwamba Bafana Bafana wakawapiga,
Na wakitolewa pia.
Yeah.
basi itakuwa ni wiki mbaya kabisa, au sio?
Sana.
Kwa hiyo ushindani huo naamini Twitter sasa hivi ni mvutano wa hali ya juu. Well, surprise kubwa sana ilikuwa ni Rayvanny bana pale mbele, Kirk Franklin wakati anatumbuiza, kamwona Mnyamwezi na msuko wake pale nini, da, front row, mbele kabisa.
Global way.
Shout out sana kwa Mr. Global Way. Global Way siku angecheka sana kwa hiki ambacho amekifanya. Unajua nilipenda yani kumuona da bana our own yule pale, afu yuko mbele kabisa, yani like a superstar he is. Ilikuwa ni poa sana. Nimemuita mzee plug master, mzee wa kuplug hizi connection, kwa sababu tumeona baada ya hapo yupo na Kabila May, amepiga story na mama yake BURNA BOY, akasema kumbe mama anapenda mziki wa Tanzania. Naamini pia kuna connection mbili tatu zingine atazipata.
Hizo ndizo harakati zinazotakiwa kufanya, and this guy is always ahead kuliko mtu yoyote hapa Tanzania.
Yeah. Unajua mara kadhaa tumekuwa tunazungumza kuhusiana na Rayvanny. Rayvanny kiukweli amekuwa na akili lakini pia na bahati ya kujipenyeza kwenye njia njia zake mwenyewe na kutaka kufika sehemu fulani ambapo pengine usingeweza kufikiri kama msanii wa Kitanzania ameshawahi kufika. Kumbuka ametumbuiza kwenye tuzo za EMA mwaka juzi, kitu ambacho hakuna mbongo ameshawahi kufanya. Ushanielewa? Yeye ndo msanii Tanzania pekee mwenye BET. Ushanipata vizuri? Kama haitoshi, moves zake akina Maluma kufanya nao kazi na vitu vingine na nini, ngoma zake kuingia mpaka kwenye Billboard, yuko Mexico, wapi, nchi ambazo hazizungumzi kabisa Kiingereza wala Kiswahili.
Yeah.
Lakini kama haitoshi, tunakuja kuona hiki ambacho kimetokea jana. Nimeshangaa kumuona pale mbele kiukweli, kwa sababu oh no, kwenye hizi tuzo ili ukae pale mbele sio jambo rahisi rahisi. Yaani kuna watu wazito wazito waga wanaweka mbele, tunatanguliza mbele. Nadhani wengine wote mnakuwa nyuma.
Nyuma.
So Vanny Boy kakaa line ya mbele kabisa, sio mchezo.
Hatari.
Kwa hiyo sijui amefikaje ama amefanya njia gani, yeye mwenyewe ndo anajua vizuri. Nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi maybe kama ataona kuna haja kuja kusema siku moja.
Yeah.
Lakini it's a huge step kiukweli kwa hiki ambacho ninakiona, na naona ujanja ujanja wake. Kuna namna tu kuna vitu vitazaliwa hapa kwa maana ya kufanya mambo mengine makubwa kwenye career yake ya muziki. Ingawa disappointment yangu kwake ni moja tu. Kuna siku tulikuwa nasema hapo, Rayvanny ni mtu ambaye anaweza piga hatua 50 mbele akarudi hatua 40 nyuma. You get my point? Unakumbuka kipindi kile kama miaka miwili nyuma, masuala ya ugomvi ugomvi wake hapa Bongo na nini ulikuwa hivyo, kugombana gombana na wasanii, sio vitu gani hivyo vya kujiingiza ingiza kwenye maskendo ya kijinga kijinga. Ndio kipindi hicho hicho ambacho international ilikuwa anaenda vizuri sana, yani moves zile, sijui amefanya ngoma na kina nani yule bidada anaitwa yule, yule nani, kuna dada mmoja
Nora.
Kwenye ngoma gani?
baada ya Nora, kuna dada mmoja mzungu akafanya naye
Volkas wa huko ni Albania au wapi huko sijui.
Enisi au? Enisi.
Enisa
Ah, Enisa.
sijui na nini. Baada ya hapo unakuta sijui mara akapiga mashow wapi na nini, lakini akifanya mambo yote makubwa anarudi Bongo kuendeleza mambo yake ambayo ni ya hovyo, anamharibia kabisa. So nafikiri akiweka concentration kwenye hiki ambacho anakifanya, I believe Rayvanny ni mtu noma sana ambaye walau kama tulikuwa tumfikirii kwa anaweza akatufikisha sehemu nyingine kama industry ambayo labda tukuwahi kuiwaza, nafikiri inabidi tufikiri tena upya, kwa sababu I see him kwenye hizo nafasi kubwa sana ambazo kiukweli zinaweza zikaikuza career yake na muziki pia. So my problem ni hiyo tu kwamba usio kashangaa amepiga move akatoa bonge la ngoma, kesho unakuta naomba masuala ya remix, maana anaitwa remix boy sasa hivi, na wasanii ambao kiukweli sio kitu kibaya kuwasaidia hawa wasanii, au si wala sio, sina noma na hiyo, lakini sasa imekuwa it's too much. Sometimes slow it down. Kama unataka kuwasupport, wasupport, yuko available sana, unanielewa eh?
Kwamba yuko available sana.
Yani ndio hivyo, mtu leo ana remix anamfikiria Rayvanny, anataka kufanya remix anamfikiria Rayvanny. Sio kitu kibaya, lakini walau kidogo maintain, usifanye fanye sana zikawa nyingi, sometimes zinakuondolea focus ya huku. Sisi tunataka kuona una push huku, kwa sababu Tanzania kiukweli na East Africa tayari ameshaweza kudominate na anafanya vizuri sana, so we need to see him doing these big moves.
Kwa upande wangu Rayvanny mimi tangu kwenye Coke Studio kwanza ile ambayo alikuja Jason Derulo, kuna vitu vile ambavyo nilijifunza kutokea kwake.
Yeah.
Ni msanii ambaye hataki tu kazi yake mfanye aweze kuconnect na watu, lakini yeye moja kwa moja. Hii ni kitu ambacho sio kila mmoja huwa anakuwa nao. Yani like unaweza kuwa na uwezo wa kitu fulani, lakini pia namna ambavyo watu wapya machoni pako unaweza kukutana nao na kwa click, yani wakakukubalia kufanya kitu chochote, yeah, kutengeneza connection moja kwa moja.
Kwa kutengeneza connection.
Huyu jamaa naweza nikasema kwa wasanii wa Tanzania anaweza kawa anaongoza.
Ah, kabisa.
Kuna ukaribu fulani ambao nilikuwa nauona na Jason Derulo, then baadaye nikaona amejump kwenye Tiptoe remix, akaenda mpaka Marekani, akawa kwenye mjengo wake na nini, unaona jinsi ambavyo alikuwa anajiongeza.
Yeah.
Since then ukiangalia ukaribu wake tena hata surprise za baadhi ya kazi za kimataifa ambazo wamekuwa akizitoa, unaona kabisa ni mtu ambaye ana selection yake, lakini pia anajua jinsi ya kumwingia mtu na kumkubalia moja kwa moja. So kwangu mimi kumuona ameshiriki kwenye tuzo za Grammy, kuzishuhudia moja kwa moja, tunaweza tukasema maybe ilikuwa ni kupata experience, lakini kwa namna ambavyo jamaa alivyo mcheshi, anavyojua kujiongeza kwa baina amini kati yake na watu ambao wanamzunguka kwenye mazingira ambayo kwenye maisha yake ya kimuziki kuna anahisi kabisa anaweza kupata impact yoyote, kuna kitu maybe tunaweza tukakipata hapa. Ni yeye tu vile ambavyo amefocus na soko la nje ya Afrika ama kimataifa zaidi. Yeah.
Nilikuwa na furahi sana kwenye posts za Instagram, baadhi ya mashabiki wanakuja wanauliza vipi, Kuanzia tulipokuwa tunaweka zile seating arrangement.
Yeah.
Wasanii wetu wanakaa wapi? Mbona hatuoni picha zao? Yani Tanzania wako very hopeful. Yani yeah, kwamba inawezekana labda mbona hatujashinda sisi ni nini, unaona?
Yeah. Grammy wanatufikiria.
Yeah. Ni kwamba hawajui, lakini inafurahisha kwamba tunajiona kwamba tunaweza pia kufika huko, lakini uhalisia ni kwamba bado safari ni ndefu sana, kwa sababu ya hii category ni ngumu kinoma, pamoja na kwamba ndio hivyo ni kwa ajili ya muziki wa Afrika, lakini as long as hawa jamaa wataendelea kutoa mahit single kila siku na hivyo, labda siku moja tunaweza kupatia, lakini kwa trend ambayo unaiona hapa nyumbani Tanzania na vile vile kuwa na wale wanaoitwa ni Recording Academy members kuwa wachache, inakuwa ni ngumu sana kuweza kupata watu wetu pale ndani.
It's funny, man. We deserve that.
Kwa hiyo unaweza kwa tukafanya mingoma mingi, sababu kama umegundua ni kwamba Grammy ndio tuzo ambayo ni kubwa, lakini anaweza akashinda mtu yoyote hata kama sio maarufu.
Yeah.
Mara nyingi sana ukilinganisha wale ambao huwa wanashindana kwenye hizi category mbili za world music, wanakuwa ukiangalia followers wake unakuta mtu ana followers 10,000, 18,000, lakini anawaangusha magiant kama kina Burna na kina nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano huo, lakini kuna factors nyingi sana ambazo zinahitajika, ikiwemo pia members wengi kutoka side hii ama East Africa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inanifurahisha sana kuona jinsi ambavyo mashabiki wako very hopeful, kama ambavyo tunaona ikitoka list ya Forbes, wanauliza mashabiki zao, ambapo kuna Mark Zuckerberg pale, kuna nani, mbona sijamuona fulani na nini nini. They are so hopeful, unaona.
Yeah.
Inafurahisha, lakini kikweli sio kitu rahisi.
Leo nilikuwa napitia kwenye comments, kuna mmoja ya shabiki kanifurahisha sana, anasema kwa hiyo Rayvanny kaenda kukaa tu pale mbele wakati wenzake kina Burna Boy wametumbuiza, wameimba, wamefanya nini.
Yeah.
So watu wanaona kama ni kitu rahisi kile, kwamba unaweza tu kama rais kakae na wewe pale, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo sometimes anyway, sio mbaya kuota ndoto kubwa kama wanavyosema mashabiki, wanakuwa na hayo matumaini makubwa sana kwenda kuangalia vitu ambavyo wanadhani labda wasanii wetu wapo, which kiuhalisia sio hivyo.
Yeah.
Lakini tujifunze pia ku appreciate vitu ambavyo wasanii wanavifanya. Alichokifanya Rayvanny ni kitu kikubwa sana, na we are proud as a industry kwa sababu tunaamini kwa ujanja ujanja wake alionao, kuonekana pale na watu ambao wamehudhuria kwenye utoaji wa tuzo na nini, aliobahatika kukutana nao, chochote kinaweza kikazaliwa, au sio? Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nasema Rayvanny alikuja kuwaibua watu wengine wapya kabisa ambao hatukuwafuatilia ama kuwajua, lakini unakuta wana numbers kubwa sana, sijui kina Nora
Yeah.
Nora Fatehi.
Fatehi na wengine wote ambao wamefanya nao kazi. Kaenda sijui Albania huko kafanya kazi na msanii gani yule, like ana namba kubwa yule dada, ila huku hakuna anayemjua, au sio?
Huku watu mfahamu.
Tumzingatie.
Yeah.
So unaona kabisa hicho ni kitu ambacho kinampa mileage pia kwenye mataifa yao, mbali na kuwa yeye pia anawasogeza huku na yeye pia wanamsogeza huko kwao. Kwa hiyo nafikiri Rayvanny amekuwa ni mjanja mjanja sana kwenye hiyo, na hiyo kitu kama akimaintain inaweza ikamfikisha mahali pazuri.
Nataka niwaulize guys. Tumeona excitement ilivyo tuzo za Grammy. Mashabiki wa muziki Tanzania wanafuatilia, yani kuna hype, yani tangu haijafanyika mpaka imefanyika, na sasa hivi tuna discuss. Rema kama alivyosema pia, hamu kama hiyo, anadhani kwamba institutions za huko pia zikipewa nguvu zitafika mbali. Kwa hapa Tanzania TMA tumeona kuna kuwaga hakuna mzuka kabisa. Unadhani nini tufanye ili tulete hii raha hii, tulete hii hamu hii na watu wawe na matarajio mengi, na baada ya tuzo kutoka kunakuwa kuna mazungumzo ambayo ni positive na ambayo yanaonyesha ukubwa wa tuzo? Tufanyeje?
Kwa soko la ndani moja kwa moja, si ndio?
Yeah, sisi wenyewe hapa ndani.
Kwa uelewa wangu mimi ambacho nafahamu ni kuwa uandaliwaji wa tuzo ama ugawaji wa tuzo. Tuzo means tuna recognize kile ambacho tunakifanya. Tuna kivalue. Yaani tuna appreciate ile work ama effort ambayo unaionyesha kwenye kazi ya kimuziki. So means kama watu wana appreciate kile ambacho unakifanya, cha kwanza ni wasanii wenyewe kushiriki kwa asilimia zote, kusubmit kazi, kushirikiana na wadau wa muziki ambao wanakuwa selected katika maandalizi mazima. So hivyo tu. Wadau wa kimuziki ambao wanakuwa wanahusika pia kuwa na umakini, kwa sababu tumekuwa tukiona pia kuna baadhi ya makosa machache ambayo yamekuwa yakitokea. Na unajua kuna sisi, kwa sisi wa Tanzania huwa tuna ile kitu like hata kama nikijoin nikisubmit kazi zangu, najua kuna kitu fulani kitatokea au inamdiscourage. Swala hili likitokea mwaka huu, mwaka ujao kuna watu pia Ule mwitikio unaweza ukawa si mkubwa kivile, lakini nahisi tukiweka umakini baina ya pande zote mbili, upande wa wasanii na upande wa watu ambao ni wanakaa huku behind kwenye masuala ya uandaaji na kadhalika, lakini pia nguvu ya tuseme serikali katika kuhakikisha kwamba tuzo hizi kwa Tanzania zinakuwa na value kubwa sana, tuseme upande wa wasanii husika, maandalizi, namna ambavyo zinafanyika, promotion na kadhalika, na mimi inaweza kuwa ni hatua kubwa sana. Unajua, ukizungumzia TMA ya miaka kadhaa ambayo imefanyika na TMA ya kipindi kile ambao kwa Afrika Mashariki tulikuwa tunasimama, yani tulikuwa tunaisimamisha kwa sababu kwenye categories unakuta labda msanii bora wa Afrika Mashariki unaenda mpaka Uganda unamchukua Jose Chameleone, alikuwa anashinda mara kadhaa, so unakumbuka ilikuwa ni joint fulani hivi ambayo ilikuwa ina hadhi kubwa sana. So tunapaswa kurudi kule ambako maybe tulikuwa tunakifanya, lakini pia kupiga hatua zaidi kuendana na mabadiliko ya sasa kiteknolojia, lakini nguvu zaidi yani pesa iwekwe. Cha muhimu ni pesa kuwekwa na umakini wa watu ambao wanahusika kwenye maandalizi na namna ambavyo inapaswa kufanyika. Hata aina pia tuzo pia tubadilike kidogo.
Yeah.
Yani tuzo zile ambazo tunatoa yeah, yani zibadilike kidogo.
Trophy zile ziweze na hadhi.
Yani kwamba mtu ukishika unasema umeshika kitu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna mambo kadhaa ambayo mimi binafsi nayaona. Huyu amezungumzia Kilimanjaro Music Awards. Zile zilikuwa na excitement kipindi hicho kwa sababu ilikuwa ndo kitu kikubwa kipya pekee ambacho kinafanyika by that time. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, hicho ni kipindi ambacho wasanii wetu wa ndani wanaofikiria labda tuzo za nje ilikuwa ni kina AY tu labda. Utamkuta sijui labda Machannel O wapi kawa nominated wapi huko na vitu vingine. Lakini asilimia kubwa 99% ya wasanii wetu wote walikuwa wanaziangalia hizi tuzo. Ila miaka imekwenda, industry imefunguka sasa hivi, watu hawafikiri tena hapa, wanaangalia tuzo zingine kubwa kabisa ambazo wanajua kabisa naweza nikawa nominated, nikashinda, nikapata heshima yangu na vitu kama hivyo. Kasumba ambayo ipo na inatusumbua na sijui ni nini kifanyike ili tuweze kuiacha, ni issue moja ya wanaofanya maamuzi kwenye hizi tuzo, kwa sababu ndo malalamiko makubwa yamekuwepo hapo. Wasanii I believe wanazipenda hizi tuzo vizuri tu, sio kwamba hawana mapenzi, lakini sometimes ndo kila mtu analalamika hawana imani na kamati ambazo zina kaa kudecide nani awe mshindi, wimbo gani, sio vipengele na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hizi kamati ndo zimekuwa na hiyo changamoto. I don't know nini kifanyike kuweza kutafuta watu ambao wako huru kutoa mawazo huru, wafungamani na upande wowote, kwa sababu still industry yetu ni ndogo sana. Tofauti na leo ukifananisha kama hapa Marekani, unakuta sio Los Angeles, sio California, sio wapi wapi, wanakutana kwenye tuzo za BET. Kuna mtu mwingine ndo unaweza kupita na miaka 10 hamjaonana, ndo mnakutana kwa mara ya kwanza, unaelewa? Lakini hapa labda unajua okay, huyu giant nikitoka hapa jamaa yupo kwenye kamati, tunajuana, mwanangu yule, ushanifahamu vizuri.
Yeah.
Watu wale wale. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kwamba hata maamuzi yanayofanyika yanakuwa ni yale ya kipendeleo na tayari, kwa sababu watu washakuwa na hiyo mentality, especially wasanii. Diamond aliongea wazi kabisa kwenye interview aliyozungumza kujitoa kwenye tuzo, akasema kwamba anajua kabisa kuna watu wanaendesha tuzo na hawampendi. Sasa ukishajua kwamba kuna watu kama hao, utaweza kuzipa heshima hizi tuzo? You can't do that, au sio? Kwa hiyo nafikiri labda kama tungeweza kuleta mfumo wa watu kupiga kura, lakini pia kura tu zisiwe sehemu ya maamuzi, maamuzi mengine labda yakaletwa kukaa kuna kamati kama ilivyo academy na nini inaamua vitu vingine kama hivyo, maybe tungeweza kuchange kitu. Lakini kitu kingine, tuzo zetu sasa hivi naona kama zimekuwa kiserikali sana, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani tuzo protocol, sio nani waziri gani kaja, hakuna entertainment, ushaelewa?
Hakuna entertainment.
Yaani mtu hana ile freedom ya kujiachia. Tunataka kuona ile pure entertainment inafanyika, au sio? Tunafahamu viongozi wetu tunawapenda na tunawaheshimu sana, lakini wao kuziwezesha hizi tuzo ziwepo ilikuwa ni msaada tosha sana. Bila wao watakuja kutokea pale ku show up na nini. Tunaelewa mazingira ya kikwetu kwetu hapa, kiongozi anapotokea kwenye shughuli kuna protocols nyingi sana, unaelewa, sijui fulani hataki kuongea, sijui baada ya fulani, yani mambo mengi sana katikati hapo. So wao wangeacha room hii watu wa wadau wa entertainment wawezeshwe tu, serikali finance,
Na watunge na wakamilishe sera zile tunazotakiwa tuzifuate.
bas tuzifuate, watuache vijana tufanye mambo haya entertainment, kwa sababu asilimia kubwa ya viongozi wetu vijana ni wachache sana. Kwa hiyo there's no way wanaweza wakawa wanawaza kama sisi ambavyo tunawaza. Na tunafahamu entertainment industry imebebwa na vijana, wasanii, wadau wengi ni vijana.
Vijana, yeah.
So Unajua kuna ile feeling ya kwamba anafanya jambo baba yuko ananiangalia, eh.
Yeah.
Hawezi jiachia.
Huwezi ukafanya kwa uhuru, huwezi ukajiachia.
Hawezi jiachia. Yeah.
Kwa hiyo kutoka kuna uoga, kuna nini, yani imekuwa kama shughuli tena sio ya entertainment, imekuwa ni shughuli fulani tena kama corporate na nini.
Kama washa. Yeah.
Sasa kwenye hizi entertainment kiukweli hivi vitu
No, it's corporate, sio corporate, ni serikali kabisa.
kiserikali, yes, that's what I was trying to say.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni mabadiliko ambayo tunahitaji kuona yanafanyika, ingawa sijui kama itawezekana, ni mtazamo wangu tu, lakini I wish kama tungeweza kuchange hicho kitu, watu wakajiachia na nini, mambo yangeweza kwenda. Serikali kazi yake wangeweza kusupport kuhakikisha kwamba hizi tuzo zinafanyika kwa ukubwa, kufuatilia kwa maana ya sheria na vitu vingine zikawekwa pale, watu wasije wakapanda kwa uchi pale kwenye majukwaa wakaja kufanya vitu vya ovyo.
Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo itakuwa wao tu wawe wasimamizi wafuatiliaji, lakini sio wao physically kwenda pale kuhudhuria na nini, kwa sababu naona kama kuna vitu vingi sana wanaviblock pale ambavyo vingeweza kufanyika kwa hakuna burudani tena, umenifahamu vizuri.
Kunakuwa hakuna burudani tena.
Kwa hiyo naona hicho ni kitu kingine ambacho I wish kingebadilika kwenye hizi tuzo zetu. Lingine kubwa kabisa ni namna ambavyo hizi tuzo zinaandaliwa. Me I believe leo hii serikali ikiamua kuandaa ile vibe ya BET tunayoiona, it's possible.
Inawezekana.
Tunaona BET kuna wale watu wanakugombea pale mbele, wale kazi yao ni kushangilia tu.
Yeah.
Watu wanasikia kelele, usifikiri kwamba ni akina Jay-Z wamekaa nyuma wanapiga kelele. No. Wale mastaa hawana hata muda wa kupiga kelele, sijui mikono juu, sijui nini, hakuna. Kuna zile watu wamelipwa kabisa kwa ajili ya kuja kupendezesha shughuli pale.
Wanaletwa wale. Yeah.
We need to see that. Sasa unajua kuna tuzo zinatolewa, yani tuzo kama mpo kwenye tukio fulani ambalo ni la huzuni. Yani tunataka kuona ile vibe kweli kweli, au sio? Kwa hiyo I believe hicho kitu kinawezekana kwa sababu serikali inashindwa nini bwana? Ina wadau, ina watu wengi ambao wanaweza wakakaa chini kutengeneza kitu, maandalizi kwa maana ya kumbi zetu ambazo zinatumika pia zikae kweli kituzo. So na kumbi tena unakuta maandalizi kama kumbi za harusi, kuna vibe fulani bado huifeel kabisa, huipati. So nafikiri mambo kama hayo, la kwanza kuhusiana na changamoto ya nani anatoa tuzo, nani anaamua nani ashinde, tukiweza kulifix hilo pengine kwa kuinvolve mashabiki katika wawe na nafasi yao maybe hata ya kuvote whatever, inaweza ikatengenezwa ikaenda sawa, walau kidogo ingeondoa hii kasumba ya watu kuogopa kushiriki kwenye tuzo, watu kuacha kuzithamini, kuzipa heshima na vitu kama hivyo. Lakini pia kuondoa haya masuala ya protokali sana haya kidogo ingeweza kuturahisishia mambo, walau tukaenjoy na kusema okay, yes, tuna tuzo. Mimi I believe tuzo zetu kama tukiamua kuzipa nguvu kubwa. Umeona kile kilichofanyika Rwanda kwenye zile tuzo za Trace,
Amazing.
Trust, yes.
ilikuwa noma sana. Mastaa kubwa kina nani walikuja pale na unaona ilivyokuwa, ilikuwa na vibe ya hatari sana. So tunahitaji kitu kama kile. Pale usingemwona pengine labda kiongozi yote sijui wa Rwanda kaja anahutubia sio anafanyaje, huwezi kuona vitu kama hivyo.
Ilikuwa ni pure entertainment.
Pure entertainment. So I wish kuona kitu kama kile kinafanyika, and I believe serikali wanaweza wakafinance hicho na kikafanyika, na wakaacha wadau pengine wafanye mambo ambayo yana takiwa kufanyika. So kama tukiweza kupull hii kitu, hakutakuwa na hii pressure ya wasanii kufikiria nimekosa BET, sijawa nominated. Naamini tuzo zetu zitaweza kuwa kubwa na zikatazama pia na kuwa valued nje. Imagine leo unaenda Marekani, mimi mshindi wa tuzo za Tanzania. Tayari kwamba huyu mtu anaheshimika kwenye nchi yake, ameshinda tuzo sijui msanii bora wa mwaka, wimbo bora wa mwaka na nini. Hiyo ni kwenye CV yako, ni kitu kikubwa sana. As a, tuzo ambazo zinawakilisha nchi, it's something ambayo naamini inakupa value pia hata unavyoenda kwenye mataifa ya watu wengine.
Umeongea point za muhimu sana sana. Yote hayo yakishafanyika, mi ningependa kuongeza BET au tuseme Grammy inaheshimika kwa sababu ya heshima yake, prestige au Oscar inavyokuwa. Sio kwamba wanapewa pesa, lakini matokeo baada ya kushinda na kuwaga makubwa sana, you get more money, more shows, endorsement na vitu kama hivyo. Kwetu sisi bado hiyo heshima haipo, hasa sasa hivi. Tunawekaje heshima? Nadhani inatakiwa iwekwe heshima kwa kuwafanya wasanii wao wenyewe waziheshimu tuzo, kwa sababu wao wakiziheshimu wasanii wakubwa, hata audience pia itaziheshimu. Na moja, kwa kuwa na utaratibu mzuri wa kupata washindi wanaostahiki na wanaostahili. Lakini mwisho I think inabidi mpunga mzito huo unatolewa pale, ziongeze, kwa sababu unajua uchumi wetu ni tofauti na Marekani ambao people got money, utampa kiasi gani aone kwamba umempa pesa. Lakini leo hii just imagine kwenye vipengele vikubwa kabisa, kwa mfano sema record of the year au album ya mwaka, bana Kibunda milioni 20 utashinda hapo. Hivi kuna msanii tunavyojuana ataiona hiyo ni nani?
Hawezi kuchukulia poa.
Hawezi kuchukulia poa. So tuzipe thamani, na inawezekana kama serikali ilisema kwamba inaweza kutoa kwa Taifa Stars dola 500,000 kama ikipiga Zambia, Ilikuwa ni Zambia, eh?
Yeah.
Ile ya mwisho ilikuwa ni Congo.
Ilikuwa ni Congo.
Kwa Congo.
Congo ya.
Ehe. Inashindwa nini kwa sababu hii ni tukio la mara moja tu.
Mara moja tu kwa mwaka.
Inatengwa labda bilioni 5 kwa ajili ya tuzo, si ndio?
Yeah.
Inawezekana, pesa ipo, kwamba mshindi bwana, washindi bwana, mshindi wa mwisho wa kipengele cha kawaida labda 10 million.
It's possible kabisa.
The biggest categories, album of the year, song of the year, milioni 50 pale.
Hata 100 inawezekana. Wasanii sio wengi.
Inaweza, yani mimi nakwambiaje, watu watakuwa wanapigana vikumbo kweli kweli.
Kabisa.
Lakini unajua umezungumzia serikali.
Yeah.
Unaonaje kwa mfano kama makampuni binafsi ingekuwa napewa tenda kuingia kwenye competition ni moja kwa moja? Unaona kama zamani ilikuwa ni KTMA, ni Kilimanjaro, zamani ilikuwa ni kinywaji, yes.
Yeah, alafu inawapa hela wafanyie wenyewe.
So tuseme kama Serengeti ama Coca-Cola au kampuni labda ya simu inaingia hapo, si ndio?
Yeah.
Inasema mimi nawekeza kiasi fulani. Unajua hata kwa kibiashara inakuwa ni nani kubwa zaidi, eh? Lakini pia unajua hizi huwa naamini zaidi makampuni binafsi upande wa kurun vitu huwa inakuwa vitu huwa ni kuna vitu vinakuwa smooth zaidi katika ufanyikaji kwake. So inaweza ikawa ni better zaidi kuliko maybe hata serikali kuingia moja kwa moja au akapay nusu nusu, inaweza mzani kuweza kubalance.
Yeah. Yani inapewa kampuni labda Maua Mazuri Entertainment imeshinda kuandaa tuzo za TMA mwaka huu.
Yeah. Unaona kwa mfano Super Bowl, si ndio?
Tenda imetolewa.
Unakuta Super Bowl Pepsi yuko hapo, si ndio? Pepsi Super Bowl, si ndio? Mwaka unaofuata unaona kuna Apple ameingia moja kwa moja. Wale ndio watu ambao waga wanaingia pale kwa ajili ya kuweka hela, kwa sababu matangazo na nini, sehemu ya nani, yeah.
Yeah, wadhamini wale sasa unaongea kuhusu wadhamini.
So ndo nasema yani it's better makampuni binafsi pia ingekuwa anaweka nguvu kubwa sana kuongeza ushindani.
I think inafanyika. Hiyo ipo.
Wadhamini wapo, lakini point yako nilivyokuwa
Huwa haina faida
Wanakuwaga wengi sana.
naielewa ni kwamba, na mimi nilivyokuwa nakuelewa ni kwamba leo tuseme labda tunaipa kampuni X
zaidi.
Yeah.
andaa hizi tuzo, kila kitu kuanzia, yes, yeah, yani kuanzia ukumbi utaonekanaje, tuzo zinafanyika
Tenda imetangazwa, imeshinda. Yeah.
Everything.
wapi, everything.
And we take the best too.
Yes, sisi labda serikali tunaweka hela kiasi fulani, yes, wewe pia
Yes. Bilioni 5 hii hapa. Tunataka hiki, tunataka hiki, washindi wapewe hiki, hivi na hivi.
ehe, full stop.
Yeah.
Kampuni wewe sasa yako hii hapa, maliza hii, biashara imeisha.
We yako hii hapa. Yeah.
Nafikiri ingekuwa ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Kwa sababu hiyo makampuni yapo, kama kampuni za simu
Yeah.
Yeah.
zitaweka TBL nini zenyewe haziandai, sio kama ilivyokuwa TBL.
So nasema wakiwa involved moja kwa moja inakuwa tamu zaidi.
Yes, inakuwa tamu zaidi. Lakini kwa hiyo BASATA ambayo of course sasa hivi inaandaliwa na serikali through BASATA yenyewe iwe ni nani ina overlook tu. Okay, kwamba tunataka hivi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kampuni binafsi inaandaa na inawapa kabisa, wenzetu wanaandaga hivi. Unakumbuka Dr. Basi aliwahi kwenda tuzo fulani, alienda BTA.
BT nafikiri. Ilikuwa BT. Eh?
Yes, so alijiona hiyo kitu. Kwa hiyo anajua kabisa okay, kuna hii red carpet zianze saa ngapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo just the way ambavyo tuzo zitakuwa zinafanywa na pia mwishoni watu wanapata nini, itaongeza. Kwa sababu cha muhimu hapa ni kuwafanya wasanii wenyewe wazikubali hizi tuzo, waone kwamba dai bana, mwaka huu kuna kibunda cha milioni 50 na bambora ujue.
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama ni kupiga promo anapiga promo kweli kweli.
So mchezo. Yeah, kabisa.
Unaona eh? So tukiweza kuleta hiyo, unajua, kama Rema alivyosema, kuziheshimisha hizi institutions za nyumbani ni point kubwa sana.
Na serikali nafikiri unajua they can make a lot of money kupitia hii kitu. Kwa sababu kama imagine tuzo kama unavyosema zimefanyika in a proper way, wasanii wakawa wanalipwa vizuri wanaoshiriki ama wanaoshinda hizi tuzo, zikapigwa promo inayotakiwa, ni kampuni gani ambayo itataka kuweka tangazo lake hapa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kampuni gani ambayo haitataka kuonekana hapa? So hizo hela sasa hazi involve tena wasanii, serikali si ndio inatoa hela. So zinarudi pia. Sometimes unaweza kujikuta hata hela ile budget ambayo tunazungumzia bilioni 5 inarudi yote pengine na zaidi kwa sababu ya hizi tuzo.
Yeah, yeah. Inarudi.
So nafikiri tu ni namna ambavyo ya kupata watu sahihi ambao wanaweza kuwa na vision hiyo ya kuona kwamba hii ni opportunity kubwa sana, na pengine tunaweza tukapush vitu vyetu vikaenda vizuri kabisa.
Au sio?
Yeah.
So tuachie pia wewe mwana SnS, mtazamo wako ni upi kuanzia kwenye tuzo zenyewe za Grammy, surprises, issue ya Nigeria pamoja na South Africa, wewe mtazamo wako ni upi? Lakini pia hii ambayo tumemalizia hapo mwishoni, kuweza kuzipa nguvu thamani tuzo zetu ziweze kupendwa na wasanii, waweze kuziheshimu zaidi kama ambavyo tunaona South Africa Music Awards ambavyo huwa zinaheshimiwa na nini, au sio? Kwa hiyo kuzi empower tu ziweze kuwa kubwa zaidi, nini ambacho tunaweza tukafanya kuziboresha. Asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala nikiwa na Giant Man hapa pamoja na Chris Favors. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya.
Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.